Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadun ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wasallim wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu, kama ilivyo kawaida yetu, tunaendelea na vipindi vyetu juu ya masuala mbalimbali ya kisiasa, lakini pia masuala mbalimbali yanayohusu diplomasia na hasa katika kufanya uchambuzi juu ya yale ambayo yanayoendelea ndani ya Mashariki ya Kati. Na hii ni kutokana na masikio ya walio wengi, lakini pia kupitia habari na matukio yaliyonasa katika vichwa vya walio wengi juu ya kile ambacho kinachoendelea ndani ya Mashariki ya Kati. Ikumbuke kwamba katika mgogoro huu juu ya uvamizi wa rais wa Marekani Donald Trump pamoja na Benjamin Netanyahu kutaka kulivamia taifa la Irani, siku kwa kadri ambavyo siku zinavyokwenda ndivyo ambavyo mengi yanaibuka na ndivyo ambavyo mengi yanajitokeza ambayo tuliyokuwa hatufahamu. Lakini pia imekuwa ni sehemu ya msukumo kwetu sisi kufanya tafiti za aina mbalimbali ili kuweza kukusanya maaluma na hatimaye kuja kukumwagia wewe mpenzi mfuatiliaji wa maudhui hizi. Tukiwa bado tunaendelea na maudhui yetu ambayo inayozungumzia why Irani, kwa nini Irani, limadha Irani, kwa nini Irani, baada sukuti daulatul Iraqi, baada ya kuporomoka kwa daulatul Iraqi. Limadha Irani, kwa nini Irani, baada sukuti ad-daulatu al-Libya, baada ya kuporomoka daulatu Arabia. Limadha al-Irani walaysat bisaudi bisuudi al-Arabia, limadha al-Irani walaysat bimisra, limadha al-Irani walaysat bidaulati Qatar, kwa nini Irani na isiwe dola ya Misri? Kwa nini Irani na isiwe dola ya Saudia? Kwa nini Irani na isiwe dola ya Qatari? Kwa nini Irani na isiwe dola ya Yemen? Ndugu zangu, nataka niwaambieni kitu kimoja. Trump anaendelea kuwa ni mtu na kiongozi mwenye wasiwasi mkubwa juu ya kushambulia au hatua alizotaka au anazotaka kushambulia dola ya Irani. Na hii ni kutokana na kuhofia mambo yafuatayo. Sehemu ya kwanza, Irani ni jeshi ambalo lenye nguvu ndani ya ukanda wa Mashariki ya Kati. Irani ni jeshi lenye nguvu kubwa ndani ya ukanda wa Mashariki ya Kati, lakini kwa jumla ya asilimia 95 ya wananchi wake wa Irani hawawezi kununuliwa. Asilimia 98 ya wanajeshi wa Irani ndani ya taifa la Irani ni wanajeshi watiifu na wanajeshi waaminifu chini ya serikali yake, chini ya serikali ya Ayatullahi Al-Khomeini, kiasi kwamba hawawezi kununuliwa wala kuwekewa tashwishi ya aina yoyote kuhusu fedha. Nukta hii ni moja kati ya nukta za msingi sana, kwamba hakuna sehemu ambayo Marekani anakwenda kupigana vita isipokuwa ni lazima kwanza atangulize mkono wa fedha juu ya taifa hilo, juu ya wanajeshi hao, juu ya serikali hiyo, ili kuweza kuipasua na hatimaye kuingia. Na haya ndiyo yaliyojitokeza katika nchi ya Venezuela, kiasi kwamba jeshi la Venezuela liligawanyika sehemu mbili. Wako ambao waliokubali kupokea rushwa na hao ndio ambao waliotumika na kumpa Marekani njia na plani za kuweza kumteka Rais Maduro. Na hali kadhalika tukio kama hilo alitaka kulifanya katika nchi ya Irani, lakini mwisho wa siku Irani iko strong, imeweza kusimama yenyewe kwa sababu wao wanajiamini na wanajua nini ambacho wanachofanya na wanajua majukumu yao ni yapi. Hawawezi kuuza nchi yao kwa sababu ya pesa ambazo zinazotokana na rasilimali zake yenyewe. Lakini pia rasilimali za binadamu ndani ya taifa la Irani ina wahandisi wakubwa Na wanasayansi wengi zaidi kiasi kwamba haitetereki kwa kuuawa baadhi ya wanasayansi ambao iliyokuwa imewatengeneza. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Irani ni moja kati ya mataifa ambayo yaliyojikita katika kiwango kikubwa kuwekeza katika mambo ya sayansi na teknolojia, kuwekeza katika mambo ya uchumi, jambo ambalo lilipelekea kuzalisha wasomi wengi, lakini pia kuzalisha wataalamu wengi, lakini pia kuzalisha wanasayansi wengi ambao ni moja kati ya hazina kubwa ya rasilimali ya nchi ya Irani. Na iwapo kwamba atafariki mmoja au wawili au watatu, basi taifa la Irani tayari limekwisha weka muhimili mzuri, haliwezi kutetereka kwa kufariki mwanasayansi mmoja au wawili au watatu. Na hapa sisi kama Waafrika na sisi kama Watanzania ni lazima kuna jambo kubwa la kujifunza kwamba ili tuweze kuwa na mafanikio katika ulimwengu ambao tunaokwenda nao, ni lazima tuwe na mambo matatu makubwa. Sehemu ya kwanza ni lazima tuhakikishe kwamba tunafanya al-istithmari, uwekezaji fi majali at-teknolojia wa taalim, katika majali ya sayansi na teknolojia. Sehemu ya pili ni katika masuala ya uchumi, na sehemu ya tatu ni katika masuala ya kijeshi, jambo ambalo lilomfanya Irani baada ya kuwa Iraki amedondoka, baada ya kuwa Libya amedondoka, baada ya kuwa taifa la Afghanistan limedondoka, kupitia hayo yote mapinduzi yaliyofanywa na uvamizi wa jeshi la Marekani, alitambua fika kwamba kuna siku na yeye atakuja kuondolewa kama walivyoondolewa wenzake, atakuja kupigwa kama walivyopigwa wenzake, jambo ambalo sasa lilimfanya awekeze nguvu kubwa katika masuala ya sayansi na teknolojia ili kuweza kuzaa wataalamu ambao watakaotumika katika kutengeneza silaha za kijeshi kwa mujibu wa sera ya rasilimali ambayo walionayo, bila kutegemea msaada wa nje. Na iwapo atategemea msaada wa nje, lakini kile ambacho alichokizalisha yeye, kile ambacho kinachotokana na utaalamu wake kitakuwa ni kikubwa zaidi kiasi kwamba hata nje wasipoweka msaada wake basi hawawezi kumwathiri. Na kama vile vita, ukiangalia vita iliyopiganwa siku 12, utaona kabisa kwamba Irani ni moja kati ya mataifa yaliyoweza kusimama wenyewe ndani ya vita hivi, japokuwa Muisraeli alisimama pamoja na mshirika wake Marekani, lakini Irani alionyesha uwezo mmoja wa ajabu sana ambao uliokuja kuishangaza dunia na kuiduaza dunia, na hatimaye Irani kujizolea sifa za uthibiti katika vita hivyo bila msaada wa nchi yoyote. Lakini pia ustadi wa kujihami, moja kati ya vitu ambavyo vinamwogopesha Trump kuivamia Iran ni kutokana na taifa la Iran kuwa na ustadi wa kujihami. Ustadi wa kujihami katika njia gani? Irani imezoea vikwazo. Ukija ukaangalia tangu mwaka 1979, Irani imekuwa ni moja kati ya mataifa ambayo yanawekewa vikwazo siku baada ya siku, mwezi baada ya mwezi na mwaka baada ya mwaka. Lakini mwisho wa siku vikwazo vyote hivi ambavyo vinawekwa na Marekani, vikwazo vyote hivi ambavyo vinawekwa na Umoja wa Nchi za Ulaya NATO dhidi ya taifa la Irani, ni kwamba vikwazo hivyo havijasaidia kitu chochote. Vikwazo hivyo havikumfanya Irani kutokuwekeza katika masuala ya kiuchumi. Vikwazo hivyo havikumfanya Irani kutokuwekeza katika masuala ya sayansi na teknolojia. Vikwazo hivyo havikumfanya Irani kuwekeza katika mambo ya uchumi, mambo ya elimu, lakini pia mambo ya afya, kiasi kwamba akawa na uwezo wa kuzalisha kile ambacho yeye anachokitaka. Maana yake ni kwamba Irani kwa kupitia nguvu za kujihami ambazo alizojiwekea ikawa ni sababu ya kutengeneza makombora ambayo leo yamekuwa ni tishio katika ulimwengu, makombora ya masafa marefu, lakini pia makombora kuna kombora linaloitwa Yaumul Qiyama ambalo lina uwezo wa kutoka chini ya bahari Na kwenda juu, lakini pia lina uwezo wa kukata meli ya aina yoyote, mfano wa meli ya Ibrahim Lincoln ambayo ina uwezo wa kuikata mara mbili. Uwezo wa namna gani? Lakini pia kuna makombora ambayo yanaitwa Khaibar, lakini pia kuna makombora ambayo yanaitwa Zulfikri. Haya ni majina ambayo yamepewa makombora hayo kutokana na mfumo waliotumia kuyatengeneza makombora hayo ambayo yametengenezwa pia katika ustadi wa hali ya juu sana. Lakini pia matokeo kwa Israel, moja kati ya sababu ambazo zinazopelekea Trump aishindwe kuivamia Irani kwa kupitia nguvu ya kijeshi ni kuhofia matokeo mabaya dhidi ya taifa la Israel. Narudia tena, ni kuhofia matokeo mabaya dhidi ya taifa la Israel. Israel ni taifa linaloweza kukumbwa na madhara makubwa ikiwa tu Irani itashambuliwa, kwani uharibifu wowote unaweza kusababisha au kurudi kwao. Yaani, iwapo Irani itashambuliwa kwa shambulio la aina yoyote, basi madhara yatokanayo na kisasi cha Irani dhidi ya washirika wake Marekani, dhidi ya washirika waliompa nafasi Marekani, yanaweza yakawa ni makubwa zaidi na yakawa na madhara makubwa zaidi kinyume na namna walivyotarajia, na hasa katika upande wa taifa la Israel. Lakini pia msingi wa kijeshi wa Marekani, msingi wa kijeshi wa Marekani katika Mashariki ya Kati unaweza kuharibiwa pamoja na nchi zozote katika eneo hilo linalo ruhusu mashambulizi au litakalotoa nafasi ya Marekani kutumia eneo lake, kutumia ardhi yake, kutumia pwani yake ya bahari au kutumia anga yake kwa Marekani, basi eneo hilo linaweza ikawa ni sababu ya Marekani kupata madhara makubwa kutokana na mashambulizi yatakayokuwa yanatoka kila pande katika upande wa nchi zilizozunguka hiyo nchi ambayo iliyotoa nafasi ya ndugu yao kushambuliwa. Lakini pia harakati za upinzani, moja kati ya sababu pia zinazopelekea Marekani ishindwe kuvamia kijeshi taifa la Irani ni kutokana na harakati za upinzani. Kushambulia Irani kunaweza kuamsha harakati pinzani, harakati za upinzani kama vile ambavyo kutoka katika haya makundi ambayo kwa kiasi kikubwa ni makundi ambayo yanategemea msaada mkubwa kutoka katika serikali ya Irani kama vile Hamas, lakini pia kama vile Al-Houthi, lakini pia kama vile Al-Hizbullah ambao wako pembeni, lakini wako karibu zaidi na taifa la Israel, ambapo moja kwa moja wanaweza wakatumia ukaribu wao kuliathiri na kulipoteza na kulidhuru taifa la Israel kwa karibu. Lakini kijiografia ni kwamba Irani, jiografia ya Irani ina milima, ni nchi au ni taifa ambalo kwa asilimia kubwa limezingirwa na milima. Kwa asilimia kubwa ardhi yake imezingirwa na milima, hivyo kufanya shambulizi la kijeshi kuwa gumu na lisilo la kupendeza. Yaani, kutokana na namna jiografia ya nchi ya Irani ilivyo, itampa wakati mgumu sana mpinzani wake na adui wake kuweza kulishambulia taifa la Irani. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Irani atakuwa yu haraka zaidi kulishambulia taifa hilo kulikoni taifa hilo au adui huyo kuweza kumshambulia nani? Kuweza kumshambulia Irani. Hata hivyo, ikiwa Marekani na Israel zitaendelea na vitisho, ikiwa Israel na Marekani zitaendelea na vitisho, basi vita vinaweza kutokea na huenda Ikawa sababu ya kuanguka kwao. Yaani ikiwa Marekani pamoja na Israel wakaendelea na utaratibu huu wanaoenda nao wa kukaa kila mara wanamtisha Muirani, wanamtisha Muirani, wanamtisha Muirani na kutaka kumpangia namna gani ya kufanya juu ya sera ya nchi yake na hasa katika nguvu ya silaha ambazo yeye anazizalisha mwenyewe, maana yake swala hili linaweza likaibua vita muda wowote, iwapo tu hii ndiyo njia ambayo watakaokuwa wameichagua badala ya kutumia njia ya diplomasia kama msingi pekee ambao unaweza kutatua na kuondoa matatizo haya. Ndugu zangu, anachokihofia Trump pia ni kuzuka vita ya tatu ya dunia, kwa sababu Muirani hayuko peke yake. Tayari Muirani yuko na nguvu kubwa nyuma yake ambazo zinampa ushirikiano wa vifaa vya kijeshi, lakini pia vinampa silaha nzito, lakini pia vinampa ushirikiano kuhakikisha kwamba hawamwangushi na wanakuwa pamoja kwa ajili ya kutetea maslahi yao ndani ya Mashariki ya Kati. Washirika hao ambao ni Uchina, lakini pia washirika hao ni Urusi na mwenyewe Irani, lakini pia Mkorea. Ndugu zangu, kama ada yetu ilivyo, tunaendelea kuwaomba na kuwasisitiza msisahau kutupa alama zenu za subscribe ili kuweza kushirikiana nasi kwa pamoja na kutupa sapoti yenu mara tu baada ya kuweka taarifa zetu na makala zetu mbalimbali na uchambuzi wa mambo yetu ili uweze kufikiwa kwa haraka. Unaruhusiwa kulike, kucomment na kushare pamoja na wengine. Kutoka studio ni mimi Dr. Harun Shaarawy Al-Azhari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.